Hakika ni wakati mwingine tena wa kushuhudia mitanange ya kombe la shirikisho la Azam Sports hapa katika uwanja Uhuru. Ni mchezo kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Ndanda. Ruvu Shooting wao katika msimamo wa NBC Premier League nafasi ya 15 wakiwa wamecheza michezo 15 na ana alama zao 11. Haya, waamuzi wa mchezo leo Frank Nchimbi nahodha kwa upande wa Ruvu Shooting, wakaenda kusalimiana hapo na nahodha kwa upande wa Ndanda. Haya, kijua kinawaka. Haya, mwamuzi Kefa Kayomba kutoka Mbeya akiwa na amuru sasa dakika 45 za kipindi hiki cha kwanza mchezo wa kombe la shirikisho la Azam kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Ndanda kutoka kule Mtwara. Rashid Juma, Tabibu wa Rashid jaribu kuweka tena kwa Poke Mwakinyuke, nafasi hiyo kina anakamata goalkeeper Nicodemus Pupua. Jaribu kucheza sasa Abubakar Abdulrazak inawekwa tena, jaribu kusogea tena Poke Mwakinyuke, nafasi pira, lakini filimbi ilikwisha lia. Filimbi ilikwisha lia. Ladies nambari 1 kibendera chake ilikuwa juu kwa ishara ya kwamba Ruvu walikwisha otea. Hiyo hapo mbele Shabani Msala, Poki Mwakinyuke, Kasim Suleiman, Ismail Hamis, jaribu kaa vizuri Ali Kombo, Ali Kombo, Frank Nchimbi, Shaban jaribu kusogea sasa, bado umiliki ni wa kwao vijana wa Ndanda. Sasa wajaribu kuondoka Mohsin, jaribu kuelekea Adamu Uledi, jaribu kupambana nayo ile ngoma bado katika control yake Mori Kariki, Ali Suleiman, Khalid Adam, kocha wa Ndanda. Khalid Adam fundisha Mwadui, fundisha Ndanda. Sasa hiyo hapo ndio foul ambayo ana rasta sasa hivi Omari Mponda, chezi ya Yefu wanapita nao sasa vijana wa Ndanda, anajaribu kuachia shuti pale, mpira lakini unakwenda nje. Kwa hesabu tu njia zile. Haya, Peter Rashid Juma sasa weka cross ndani huku sasa, kaa vizuri Ndanda. Kasim Suleiman kwenda kutibuliwa mipango ile, bado mabao hakuna. Kasim Suleiman, Kasim mpira unakwenda nje. Kasim Suleiman, kibuyu kimelia tena, mpira unakwenda nje, kona. Piga kona hata moja. Ruvu akipiga kona sita, na katika kona sita kuna hata moja iliyotikisa net zile. Nagongwa kichwa ndani ya kamba. Hii kona ya sita sasa, kama alikuwa ananisikia hivi Ruvu, alikuwa anasema katika kona zote walizopiga hakuna hata kona moja wamenufaika nayo. Hii wamenufaika nayo sasa, wanauweka pira ndani ya kamba. Kasim Suleiman anawatanguliza Ruvu Shooting. Aliruka kichwa kwenda kufuata ule mpira, hiyo hapo, na imekubali, imeenda moja kwa moja. Aliseti vizuri kwenye kichwa chake Kasim Suleiman. Kona iliyopigwa na Shabani Msala, 1-0, ikiwa Ruvu sasa wanaongoza. Najua sana Omari Mponda, na mpaka sasa vitu vipo. Na kwa pasi nzuri sasa inapigwa ile inapita, lakini kama hata goalkeeper Isaka Hakimu. Kona Kaenda kwenye kichwa cha Kasim Suleiman na kuiandikia goli Ruvu Shooting. Mpira wa kona ambao umepigwa na Rashid Juma. Rashid Juma. Kona nyingi amekuwa akicheza Michael Aidan, kile kona ya goli ameenda kupiga Rashid Juma. Akaenda akafunga Suleiman. Rashid Juma kimbia nayo kweli kweli, Rashid kaupiga kofi ule mpira umemputa katika nafasi nzuri. Kaupoteza ule mpira, alikuwa anamwangalia goalkeeper Joseph pale. Unahitaji kuwa na utulivu tu na sio kitu kingine chochote. Labda pengine ya kujua, anajua goli liko mbele zaidi. Samson Joseph kibuyu kimelia tena, lakini mwamuzi anasema ni fair challenge. Kasim Suleiman anapita anawekwa chini. Tafsiri yake mwamuzi anaambia Rashid Juma, hiyo hapo aliwekewa na Kasim Suleiman. Rashid Juma Mutabibwa, hiyo hapo zikiongezwa dakika 2. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Akiwa anaanzisha kipindi cha pili, mwamuzi Kefa Kayombo kutoka Mbeya. Mchezo kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Ndanda. Ruvu akiwa na bao moja, Ndanda hawajapata kitu. Bwana Makata jaribu kucheza tena katika lango lile, umiliki ni wa kwao vijana wa Ndanda. Abdulrazak weka mpira moja ndani huku, inawekwa mpira pale ndani ya kamba, wanauweka kambani na amekaa chini pale Frank Nchimbi kama anatabasamu hivi. Frank Nchimbi, mpira umepita katika nyavu zile na kulevel scoreboard, vijana wa Ndanda wanasawazisha. Hiyo hapo alikwenda kuiweka mwenyewe katika kamba ile katika harakati za kuokoa ule mpira na Frank Nchimbi nahodha, na akawa anatabasamu vile vile. Hiyo hapo tazama, akaenda kumchagua goalkeeper wake Ishaka Hakimu, 1-1. Sijui kwa nini mtu akijifunga anaonyesha kutabasamu. Kaiweka kwa Mpoki Mwakinyuke, kaiweka mpira moja ndani huko kwenda kuondosha kwenye hatari. Wameutoa ule mpira Ndanda. Kasim Suleiman weka mpira pale, Rashid Juma anagonga kichwa. Unawekwa tena mpira ule pale, nafasi huko anaondosha. Alikwenda kurudisha Roland Msonjo. Rashid Juma tena. Rashid kaweka katika njia ile. Wanafanya nini Shaban? Piga shoti mbali, mpira unababatiza, mpira unakwenda nje, kona nyingine. Weka kona moja ndani huko, wanakaa vizuri, wanaondosha ule mpira Ndanda. Wanakuwa salama. Kwenda kucheza sasa. Kamata goalkeeper. Hey! Wanajichanganya wenyewe na mpira wanauweka kambani, bao la pili. Wanafunga bao la pili Ruvu. Kasim Suleiman kiulaini kama analia tu Kasim Suleiman. Bao la pili kauweka kambani mpira ule pale. Tazama ilivyokuwa, uliwekwa ndani ule mpira, akatoka mlinda mlango akajichanganya na defender wake Michael Aidan Aluseti tu, wakaenda kujichanganya, akamwachia tu Kasim Suleiman kaenda kufunga bao la pili. Tayari mabao matatu katika mchezo huu yashafungwa. Kwenda kucheza Dennis Tamba. Hiyo hapo tena nafasi kwa kukamata goalkeeper Saka Hamimu. Ndanda sio kubeza mipango yao, wanafika walipo Ruvu na wanapiga zile on target. Shabani Msala Haruna Chanongo weka mpira moja ndani huko sasa, anagonga kichwa huko. Haruna Chanongo, Samson kwa Kwala. Chanongo, Rashid Juma kwenda mpira wote, kamata goalkeeper kwa moja. Michael Aidan anaingia nayo kwa kasi, cheza mpira moja mrefu huku, kamata goalkeeper Nicodemus Popua anajaribu kutana na Pascal, anajua sana boli Pascal, mpira unakwenda nje, kwenda kujaribu ule mpira. Mabadiliko sasa kwenda Good Luck Tapio kwa upande wa Ndanda wana Kuchele. Luck Tapio, Aston Emmanuel, Salom Mwango ndo anaingia. Okay. Haya, kamwachia mwenzake naye kainyanyua juu juu, offside. Wana mahesabu sana Ndanda, wana mahesabu haswa vijana wa Ndanda hii, lakini ilikuwa ni offside. Dhahiri wa shahiri ndio mliotea, anaambia nawaletea kona hiyo. Rashid Juma weka pira moja ndani ya kina Kavi, unaondosha Nelson Haule na ngome inaondoka tena na Pascal. Pascal weka mtu chini, lakini anajaribu kucheza huku mpira unasogea. Vijana hawa wa Ndanda Football Club, jaribio ambalo kwa wamelifanya, lakini mpira ukaenda nje. Adam Uledi kwenda kujaribu. Vijana wa Khalid Adam ambao wanashiriki michuano ya championship. Haya tena Rashid Juma anaweka mpira ndani ya lango, bao la tatu, bao la tatu kwa Ruvu Shooting, bao la tatu anafunga Rashid Juma dhidi ya Ndanda. Iliwekwa ile akiwa yuko peke yake na alikwenda kuiweka tukipress tu kwenye lango la Ndanda Rashid Juma, na alipiga pale pale aliposimama mlinda mlango Nicodemus Popua. Mabao ni 3-1. Tumemuondoa Rashid Juma Mtabibwa. Unaweka mpira ndani ya lango. Hey. Farid Said anakwenda kuandika bao la 4 kwa Ruvu Shooting. Kalamu ya magoli ikiwa inaendelea tena katika uwanja huu, lakini ndio muda wa jioni. Chanongo Haruna alikwenda kumsetia akapiga shoti ile. Hey. Ehe. Mabao makali yanafungwa hapa. Bao la 4 kwa Ruvu Shooting dhidi ya bao 1 kwa Ndanda Football Club. 4-1. Jumla mabao 5 mpaka sasa yameshafungwa. Ndanda akipata bao 1, kabumbu inaendelea. Najua boli ikawekwa chini, foul. Chachari sana hiyo hapo. Eston Emmanuel Ali Ngumweni wele. Ana vitu vitu hivi Ali Ngumweni. Anapita na Michael Aidan sasa. Weka pasi ya chini chini. Hiyo hapo. Anakwenda kukamata goalkeeper Nicodemus. Kuchopu hivi wakati anataka kupress mpira ule ukaenda juu. Ukamgonga. Ukajisukuma zaidi alipo mlinda mlango Nicodemus. Bali ya kucheza sasa Rashid Juma. Hiyo hapo kina anaokoa huku. Inapigwa tena. Chanongo. Mambo mengi. Mpira ambao ushatoka. La Azam Sports. Naam.
Dakika 90 zimemalizika katika mchezo huu, akihitimisha namna hiyo mwamuzi Kefa Kayombo kutoka Mbeya. Ushindi wa mabao 4-1 Ruvu Shooting wanaendelea na mashindano ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Ndanda wao shughuli imeishia hapa msimu kwa dakika 90. Takwimu ni mashuti ambayo amelenga lango 6 kwa Ruvu, 1 kwa Ndanda, kadi za njano 1 kwa Ndanda na ndivyo ambavyo ilivyo takwimu zote kwa dakika 90 za mchezo huu. Full time Ruvu Shooting 4 Ndanda 1. Hadi wakati mwingine.